Yuko simple sana.
Yuko simple. Usimple gani?
Maanake anasema hawezi kulea familia. Sasa nani atamlelea?
Inabidi apambane. Na unakuta mwingine kijana ana miaka 20 na ngapi, 22, 23, 24, 25. Unaona miaka 14, si ndio? Mwingine unakuta na miaka 20 na hadi 30, lakini anakimbia familia, hawezi kuihudumia. Huyo unamwonaje?
Huyo yani huyo tu, tuseme kama nani? Yani kakataa kabisa kulea familia yake.
Kwani hataki tu kulea familia. Unaweza kumshauri nini wewe?
Aweze kulea familia yake. 5,000 tunaweza kutumia leo na kesho basi.
Mabasi makubwa, daladala au nini? Kitu gani kinakuvutia kwenye dereva wa mabasi makubwa?
Yaani kuendesha, kupeleka mizigo, labda kusafiri.
Hicho ndo unachopenda. Ni nani alikushawishi ama alikuvutia mpaka ukapenda wewe udereva?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Ah, si inawezekana kuna mtu namuona labda anafanya na unatamani ufanye.
Eh.
Ni nani uliyemuona mpaka akakushawishi leo ukasema dai, siku moja na mimi nikiwa dereva nitaenjoy sana?
Sio mtu anaendesha magari pale.
Au anaendesha magari. Ah, okay. Kwanza wewe majina yako unaitwa nani?
Eh?
Majina yako?
Mimi naitwa Abdulrazaki.
Abdulrazaki. Abdulrazaki nani?
Juma.
Juma. Aha. Una umri wa miaka mingapi?
Mimi 14.
14. 14. Unaonekana kama una miaka 9 hivi, 10.
9?
Eh.
Mimi mkubwa, 14.
Wewe mkubwa. Okay. Wewe unasoma darasa ngapi?
Mimi la 4.
La 4. 14 unasoma darasa la 4. Ulichelewa kwanza shule?
Eh.
Kwa nini?
Nani si bibi alichelewa kunianzisha.
Aha. Kwa maisha yako unaishi na bibi?
Eh.
Okay. Bibi ni mtu aina gani? Ni mzee sana au ni
Mzee kiasi?
Yes. Okay. Anafanya shughuli gani?
Ana nani? Anafuaga nguo.
Anafuaga nguo. Kwa nyumbani mpo wewe na bibi peke yake?
Eh.
Mpo wawili tu? Okay. Na ni bibi mzaa nani?
Mzaa mama.
Kwa nini bibi mama?
Eh?
Kwa nini bibi mama yuko wapi?
Mama kasafiri.
Sasa unavyoonyesha ni miaka yote naishi na bibi. Mama amesafiri miaka yote hiyo?
Ah ah.
Huwa anakuja.
Anakujaga siku moja moja.
Yuko wapi?
Yeye ipo Zanzibar.
Zanzibar. Okay. Sasa leo ni siku gani?
Eh?
Leo ni siku gani?
Leo Jumatatu.
Jumatatu. Unatakiwa uwe shule.
Eh.
Ni nini sasa huko shule?
Nauli imekosekana.
Nauli ya kwenda shule? Wewe unasoma wapi?
Mimi Buguruni.
Unasoma Buguruni. Nauli Buguruni ni shilingi ngapi pesa?
Kila siku 200.
Kwenda na kurudi? Kwenda na kurudi 400. Sasa siku zote kwa inapotokea huna nauli hauendi shule.
Inapotokea saa nyingine nani naenda naomba kwenye daladala, lakini leo bibi kasema usiende, pumzika, utaenda Jumanne.
Kwa kuona wakati wa kupumzika ndo ujitafutie walau chochote.
Eh, chochote kitu.
Mwenyewe kuchukua makopo
na kwenda kuuza.
Okay. Umeanza lini shule?
Eh?
Umeanza lini hiyo kazi ya kuokota makopo?
Jana.
Jana. Yaani imekuwaje mpaka ukafikiria kuokota makopo? Kwa nini sio siso na vitu kama hivyo?
Siso nimeona siso saa nyingine unaweza ukapita sehemu kwenye magari yale mabovu wanakuambia labda umechukua kitu, spana zile. Maana nikaona bora hata nijiokotee makopo.
Kwa siso kuna uwezekano wa kuitwa mwizi. Wewe umeingia umegonga geti. Nilivyokuwa nakufuata na kuuliza umefikaje au ulichukuliaje? Au kuogopa?
Kuogopa manake sikuweza kuiba chochote.
Hujaiba chochote. Haujawahi kukutana na hali ile ya kukudhania kwamba ni mwizi au unachora mazingira na vitu kama hivyo, kwa sababu wengi wamekuwa wakitafsiriwa hivyo?
Sijawahi kutafsiriwa hivyo.
Sijawahi kutafsiriwa hivyo. Okay. Na umesema kwa siku unapata shilingi ngapi?
Kwa siku, siku nyingine napata 5,000. Siku nyingine 3,000 basi.
Na ukipata hiyo hela unafanya nini?
Natumia nyumbani.
Na bibi. Kwa hiyo una uwezo wa kulisha familia?
Ah ah.
Eh?
Sina tafuta tu, tunanunua kitu kidogo.
Kama
Kama vile tunanunua unga na bamia tunakula.
Okay. Inakuwa inatosha hiyo 5,000 kwa siku?
5,000. Tunaweza kutumia leo na kesho basi.
5,000 natumia siku mbili. Ah. Kwa unawaambia nini wale unakuta mtu mzima kama mimi hapa alafu nalalamika maisha magumu, siwezi nikailisha familia?
Naambia labda nisaidie.
Ah, yani mimi kama mimi hapa unakuta na kila kitu. Yaani na mwili vizuri, sina shida yoyote, sina ugonjwa wote, lakini nakwambia siwezi kuilea familia kwa sababu yani siwezi hata kuipata hiyo 5,000.
Najua.
Mtu hivyo unamchukuliaje?
Namchukulia
Eh?
yuko simple sana.
Yuko simple. Usimple gani?
Maanake anasema hawezi kulea familia. Sasa nani atamlelea?
Inabidi apambane. Na unakuta mwingine kijana ana miaka 20 na ngapi, 22, 23, 24, 25, naona miaka 14, si ndio? Mwingine unakuta na miaka 20 na hadi 30, lakini anakimbilia familia, hawezi kuihudumia. Huyo unamwonaje?
Huyo yani huyo tuseme kama nani? Yani kakataa kabisa kulea familia yake.
Kwa ni hataki tu kulea familia. Unaweza kumshauri nini wewe?
Aweze kulea familia yake.
Anakwambia sasa kazi hamna, hela hamna.
Hata ajiajiri.
Najiajiri vipi? Eh?
Afanye kazi ndogo ndogo
Kama
kujiajiri kwenye kule anapopima machupa.
Kwa huo ndio ushauri wako. Haya, kitu gani wewe ni nini unatamani ukiwa mkubwa ukifanya? Labda Mungu akinijalia nikiweza kuwa mkubwa nifanye hiki na hiki na nini. Nini ndoto zako?
Mimi? Yaani ndoto zangu kwa kuendesha magari nje kusaidia familia yangu.
Kuendesha magari.
Nije kusoma.
Usome wewe dereva uendeshe magari. Magari aina gani? Magari mabasi, daladala za Kariakoo au magari malori?
Nani mabasi.
Mabasi ya kwenda mikoani. Kitu gani kinakuvutia huko?
Usafiri.
Unapenda kusafiri. Wewe ushawahi kusafiri kwenda wapi mbali na Dar es Salaam?
Sijawahi.
Yaani hapa hapa. Okay. Kwa hiyo nikisema siku moja tutoke tusafiri, tunamwaga bibi, tunaondoka, tunaenda sehemu fulani, tunaenda Tanga au Arusha kwa siku moja mbili, na bibi tunakuwa tumemwachia kila kitu. Utakubali? Ah, okay. Bismillah, tunaenda tena.
Mimi naitwa Abdulrazaki Juma.
Ongea chochote na Watanzania ambao wanakusikiliza na wanakuona.
Waweze kukaa na kulea familia yao.
Waweze kukaa na kulea familia. Haya, nipe hizo hapo. Siku nyingine basi tuonane. Haya, ulikuwa na mimi Bill ndani ya Bill Media, niko na mwanangu Abdulrazak.
Eh.
Ah, poa poa. Tutaonana siku nyingine, si ndio?